Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Habibi Lozi, kipenzi changu changa.
Tena wasikutishe kwa jumbe zao za kata.
Tena wasikutishe kwa jumbe zao za kata, wambie mindo kamati kuu hapa jimbo umepata. Bana, asitoke mtu akamtisha mtoto mzuri ambaye anampenda Middlesimba kwamba hapo sijui ni ajeni gani uwezi ukapata. No, mimi ndo kamati kuu, mtoto mzuri jimbo amepata. Hatimaye video ngoma yenu pendwa ya mapenzi kwenye ile project ya Side to Side ya Zuchu pamoja na Diamond, anaizungumzia video ya ngoma ya Litawachoma imeachiwa rasmi siku ya leo tarehe 28 ya mwezi Septemba. Ni ngoma ambayo nadhani watu wengi walikuwa wanaisubiria video yake kuiona itakavyokuwa ya mahaba mahaba, kuona maua maua mekundu sio meusi na vitu kama hivyo, kuona Diamond Platnumz pamoja na Zuchu watakavyokuwa wana react ndani ya video, yani ile kukumbatiana. Watu wengine tulitegemea kuona makisikisi kama yote, cause ni video ya ngoma ya mapenzi, watu ambao wako in love, sio watu ambao wako out of love. Ngoma inahusu watu wawili ambao wako ndani ya ubazito, wako ndani ya mapenzi mazito. Na wanawajaribu kuambia baadhi ya watu ambao wananongwa, ambao wanaonea wivu penzi lao, basi litawachoma wakiendelea kuona wivu kwenye mapenzi yao watu. Kuna baadhi ya watu wananongwa, wao wanatamani kila siku watu waachane. Yaani ukiwa kwenye mahusiano na mtu wako basi wanatamani muachane. Jamani, video ni kali, nisiwadanganye, inabidi tuwe wa kweli tu kwenye mambo kama haya. Hii video siwezi kuita video na nusu. Hii video ni video na robo tatu, au ni video mbili ndani ya video moja. So mzigo ni wa moto kuanzia locations wametisha. Hongera sana mtu ambaye alikuwa anahusika na mambo ya location, lakini pia mtu ambaye alihusika na mambo ya mavazi bila shaka ni Noel. Sio bila shaka Noel ndo amehusika kwenye masuala mazima ya mavazi. Na kitu ambacho ufahamu ni kwamba Noel anafanya kazi na kila msanii. Video ya Alikiba ambayo ameachia muda mfupi uliopita, siku kama mbili tatu ambazo zimepita, Noel ndo amehusika kumvalisha Alikiba mwanzo mpaka mwisho. Kama ulikuwa ufahamu, inabidi ulijue hilo. Naumu pia kahusika ku design mavazi ambayo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ameyavaa yeye pamoja na madancers na watu wengine ambao wametokea katika hiyo video. So jamaa anafanya kazi na kila msanii. Kwenye video ya Mediocre amefanya kazi, lakini pia kwenye video ya hii Litawachoma amefanya kazi na Diamond Platnumz. Namna gani anaweza kumanage kufanya kazi na hawa watu wawili ambao hawapatani hata kidogo, au watu wawili ambao wana ushindani wa hali ya juu, pamoja na wasanii wengine ambao hawapatani hata kidogo na Diamond Platnumz. So jamaa inaonekana kwenye hizi kazi ni bingwa sana. Ni bingwa sana wa haya mambo. Mavazi amesimamia ukucha. As you know, Diamond Platnumz akivaa tagunia anapendeza. Just assume akivaa nguo ambazo zinapendeza zaidi, unahisi itakuwaje? Nimependa sana kuanzia mwanzo hiyo location ya kama jangwa jangwa hivi, lakini sio jangwa. Nashindwa kuelewa maeneo gani haya, kozi hajatuambia, lakini muda mfupi nahisi ujao atatuambia haya ni maeneo gani. Ila walikuwa Arusha, as you know, siku mbili tatu ambazo zimepita walikuwa Arusha kule Zuchu pamoja na Diamond, bila kumsahau director Kenny. So huenda kuna baadhi ya part hapa zimeshutiwa huko Arusha. Arusha kuna mazingira fulani kama haya. Nimependa sana hapo mwanzoni kabisa, Zuchu akiwa amevalia dressing code fulani hivi white kama sio white, akiwa na warembo, mmoja ni huyo mwenye rangi fulani nyeupe, mwingine ni huyo black, alafu akiwa kwenye mazingira hayo. Video imetulia kwa kweli, kuanzia quality wamebalance rangi vizuri, haziumizi macho, japo wameshutia kwenye jua lakini rangi haziumizi macho hata kidogo. So wamefanya kazi kubwa, director Kenny anazidi kukua siku hadi siku. Then kuna nyingine, kipengele kingine hicho kinamuonyesha Zuchu akiwa kwenye mavazi fulani hivi amejifunika mpaka uso, lakini amependeza. Yani kiufupi, wewe vaa hata magunia, magunia ni ajeni gani, lakini upendeze na utuonyeshe dhahiri kwamba kuna kitu cha utofauti umekifanya ndani ya video yako. So ni location fulani pia kali na wameitengeneza vizuri, ni set fulani hivi amazing. Mazingira ni yale yale ya jangwani si jangwani na vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho nimekipenda zaidi ni sehemu ambayo Diamond Platnumz na Zuchu wanatokea kimahaba mahaba fulani hivi. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakisubiria. Baada ya mwanzoni kuona Zuchu anaimba yeye mwenyewe, nikaanza kujiuliza maswali mengi. Vipi wameogopana kwenye video au ni ajeni gani jamani?
So kwenye hiyo sehemu nikaanza kuona Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, mahaba kama yote, mapenzi kama yote, wanapenzika, yani wamevaa uhusika namna ambavyo walitakiwa kuvaa. As you know, wanatembea tembea kwenye maua maua fulani hivi amazing, maua ya makopa makopa, maua ya watu ambao wako in deep love na vitu kama hivyo. Wanapendeza kwa kweli jamani, ila wanaendana endana. Sasa kitu ambacho kimewashtua watu wengi zaidi na kitu ambacho nahisi watu wengi walikuwa wanakisubiria kukiona ndani ya hiyo video ni sehemu ya mtu mzima Simba mwenyewe Diamond Platnumz akiingia kwenye ile pati yake na kuanza kuimba sehemu yake ile ambayo mistari inasomeka kwamba kinachotakasa nafsi ni huba si sabuni, kwangu siwe na wasi, nishaacha uhuni mie mido Simba, kama moyo jiko basi wendo wangu kuni, mapenzi soka nipe pasi nitie nyavuni, tena wasikutishe kwa jumbe zao za kata, kataa kabisa. Mimi ndo kamati kuu hapa jimbo umepata, wasikutishe mama, mahaba ni tashtiti na bebi unayajua, siwezi fanya ya shishi uchebe kukubutua, wambie na ibilisi kwetu anajisumbua, humfupa kaushindwa fisi, waone paka tu utawaua. Jamani, acheni masiara. Kuna watu wanaandika, yaani kuna watu wanakaa wanatuliza kichwa wanaandika mistari ambayo imeenda shule. Diamond Platnumz anaanza kwa kuingia na nguo zake hizo za green fulani hivi na location wameiseti kawa ki green fulani hivi. Ni kitu ambacho watu wengi hatukukitegemea. Mavazi kama haya watu wengi naona waga ya consider sana, lakini kwenye kichupa kama hivi, as you see, mavazi yamekolea kupita maelezo, dressing code imekolea, alafu hapo juu amesuka. Yeah. Kuna muda hotel pale alikuwa anasuka, nahisi alikuwa anasuka vitu kama hivi. So hii video sehemu kubwa nahisi itakuwa imeshutiwa huko Arusha, japo kwenye description pale hawajatujuza kwamba wameshutia wapi mwanzo mpaka mwisho, ila sehemu kubwa ya video itakuwa imeshutiwa huko jijini Arusha. Kuna muda alikuwa anasuka na hapa pia amesuka nywele fulani hivi za rangi rangi na zimeonekana hapo. So sehemu kubwa ya hii video itakuwa imeshutiwa huko Arusha. Wana Arusha inabidi mjivunie kuwa na ardhi kali kama hiyo. So nimependa sana hiyo dressing code na seti nzima inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa kwenye green na watu wake wakiwa kwenye green na viatu vyake. Sasa hii ndo kiatu cha Litawachoma. Mlikuwa mnaona kiatu cha Jeje, buti la Jeje, ili ni buti la Litawachoma. Baadhi ya watu wamezoea kuviona miaka ya 1813, lakini Diamond Platnumz ameturudisha miaka hiyo na amekivaa. Jamani, hiki sio kiatu cha wanawake au ni buti la wanawake hili? Nyie mnalionaje? Ni moka sio moka? Ni moka ya mwanamke au moka ya mwanaume? Maana sielewi elewi. Hebu tutazame kwa makini alafu niachie maoni yako, nyie ndo majaji. So nimependa hiyo dressing code, ndio maana nikamsifia sana Noel, amefanya kazi kubwa. Lakini pia nimependa the way ambavyo alikuwa amevaa dressing code ya chui chui na hapo kichwani akivaa kiafrika Afrika fulani hivi. Lakini jamaa akivaa tagunia inanapendeza. Na kiatu kikawa kile kile, ile moka ya Litawachoma au buti la Litawachoma. Mazingira ni yale yale. Kama unavyoona, kuna sehemu pia akavaa red na miwani pia ikawa ni red. Amependeza kwa kweli, na Zuchu akavaa yellow fulani hivi pamoja na red, so amependeza kupita maelezo. Kuna sehemu Diamond Platnumz akamkumbatia kabisa Zuchu hapa kwenye kioo. Jamani, wanaendana hawa watu, acheni masiara. Au nyewe mnaonaje? Tuipitishe iwekapo nini au Diamond na Mimi Mars ndo wanaendana? Oh no, video ni kali kupita maelezo. It's my time kusoma maoni yako ambayo utaniachia hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Kabla sijasoma maoni yako, naomba nisome maoni ya watu wawili watatu ambao wameitazama hiyo video na wameionaje wao. Je, wameipokea kwa mikono miwili? Video ni kali au kawaida? Cause nisiwe mimi naona video au mzigo ni mkali, kumbe mzigo wa kawaida tu. Naomba tuanze na huyu anaitwa Chuga Comedy, anasema kwamba jamani, jamani, Diamond unafanya tuone mziki wa bongo mgumu sana. Yaani kila siku hit song 2. WCB kwa sasa ni kama Marekani duniani. Anaitwa Rahma Yusuf anasema kwamba Zuchu fans from Kenya. Anaitwa Blitz anasema kwamba tulioirudia kutazama mara mbili mbili tujuane please. Anaitwa Vizo TV anasema kwamba no one like Simba Chibu Dangote, kama umeelewa ngoma hii dondosha like yako hapa sawa. Anaitwa Adam Abdalla anasema kwamba kwa huu mziki naamini Afrika na Tanzania ni zamu yetu sasa.
Wazungu kuisha habari yao. Let's go guys. Kitu ambacho mimi najivunia zaidi ni kwamba hizi videos zinashutiwa hapa hapa nchini na zinatoka na quality ile ambayo wasanii wengi zamani walikuwa wanaifuata South Africa, wanaifuata Nigeria na nchi nyingine kadha wa kadha, ila right now zinashutiwa hapa hapa Tanzania na quality inatoka vile vile na kitu kinatoka vile vile, na watu wanapenda kupita maelezo. Ni kitu ambacho inabidi tujivunie right now, na tunaona kabisa kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa kinazidi kukua na kukua zaidi na zaidi na zaidi. Ebane, ni zamu ya kusoma maoni yako. Watu wengi wameikubali hiyo ngoma, so it's my time kusoma maoni yako hapo chini ambayo utaniachia kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.